Unasema ukitaka matokeo ya Simba unayapata kwa Yanga.
Nayapata. Tena naweza nikaamka asubuhi au baada kabla ya siku mbili nikawauliza, wakaniambia unafungwa goli 2 au unafungwa goli 1. Ndio kitu ambacho mimi kinanisikitisha sana.
Kwa nini Yanga wanatembea na matokeo yenu?
Panaonekana mpasuko wa ndani ya Simba. Yanga anatutu watu wa Yanga wanatutumia sisi, wananufaika na mpasuko tangu mwaka juzi.
Wananufaika na mpasuko wenu.
Kwa hiyo hata matokeo ya wenyewe kutufunga mfululizo ni sisi wenyewe na sio Young African.
Msimu huu na msimu jana mlikuwa mnaimba kwamba mna kikosi bora na mmesajili wachezaji wazuri. Wanaonekana ni wazi wachezaji wazuri, lakini kuna baadhi ya wachezaji wanaonekana kama hawafiki ndani ya klabu. Lakini ni wazi mashabiki wanapotoka nje wanakuja kumlaumu kiongozi Murtaza Mangungu. Mashabiki wanapotoka nje wanakuja kulaumu uwanja wa Benjamin Mkapa. Na ukiangalia Simba ina wachezaji wazuri, ina viongozi wazuri waliosheheni kabisa kwenye upande wa uongozi pamoja na upande wa wachezaji.
Wachezaji hawana shida hata kidogo. Wachezaji wa Simba Sports Club, mimi kama unaniambia leo kwamba wachezaji unataka sijui usajili dirisha dogo, naweza nikasema hapana, zisitoke pesa zozote kwa dirisha dogo. Tunao wachezaji wazuri sana pale Simba, inabakia tu ni yale mambo ya kuifanya Simba iwe Simba. Wale wachezaji wanatakiwa wapate mambo mengi sana. Kuna mambo mengi katika sayansi ya mpira ikiwemo ni motisha kwa wachezaji, migogoro ikawa imekwisha pale, watu pande mbili zote kama zinasigana wakae pamoja waongee, Simba iendelee kuwa Simba moja. Unajua, ukiangalia hii mipira tangu zamani wenzetu wanatuwini kwenye kuingia kwa wachezaji wetu na kuwarubuni. Ninawahi kukumbuka miaka ya nyuma wakati Omar Mahadhi bin Jabil anapata nafasi ya kuidakia Simba, Asumani Mambo sasa alikuwa tayari kashapewa pesa ili Simba Sports Club tufungwe, lakini viongozi wale wakatengeneza lile kalai la jungu lile la maji la mafuta ya moto, wakasema jamani, wachezaji wote tunatakiwa kunawa hapa. Atakayebakiza mikono atakufa humo humo. Kwa hiyo
Lakini wanasema, lakini sasa hivi mpira ni wazi unaonekana uwanjani, mpira unavyochezwa unaonekana ni wazi unaonekana uwanjani kutokana na science ya mpira, akili zaidi, uongozi unapokuwa imara, kila kitu kinaonekana imara. Ni wazi sasa hivi ni muda mwafaka wa viongozi wa Simba kukutana na viongozi wa Yanga kusoma baadhi ya mambo kama viongozi wa TP Mazembe na kutoka vilabu vingine mbalimbali vinapoenda kujifunza Jangwani.
Simba hawezi kuchukua mafunzo kwa Yanga kamwe, abadan. Simba iko juu sana, na kinachofanyika Yanga sasa hivi ni kutaka kuishusha brand ya Simba kwa sababu sasa hivi kumeingia mambo ya kibiashara. Kwa mfano, wafadhili wa Yanga sasa hivi wameingia katika biashara kama ile Jibusti nao wanayo, na huko Mo anajibusti ana hivi anafanya biashara zake kupitia Simba. Lakini sasa wanachofanya ni kuishusha brand ya Simba ikapotea kabisa. Na ukiangalia sisi ni watano katika Afrika, sio? Lakini huo watano tutashuka, na hata hicho viongozi wanachogombania hakitapatikana tena tukishuka kutoka hiyo watano. Kwa mfano unamwangalia Jayrutty. Jayrutty amekuja pale baada ya kuiona klabu ya Simba ni ya tano Afrika. Sasa hii klabu yangu ya Simba ikishuka, unadhani kuna wafadhili wakubwa watakaoingia Simba Sports Club? Au hiyo pesa utaiona tena hiyo mnayogombea? Au hivyo vitu unavyo, hiyo keki mnayoitaka mtaipata? Hawatoipata hata kidogo, hata kidogo. Ni tamaa tu. Watu wanaweka tamaa, hawataki kuwafurahisha wapenzi. Unajua, ukiwafurahisha wapenzi alafu brand yako inakuwa we baada ya kuqualify michezo ya kimataifa, manake tungefika robo tungeongezeka kidogo.
Tamaa hii unaizungumzia iko upande gani? Upande wa viongozi ambao wanapewa mamlaka na siku na wanachama kuiongoza Simba, ama upande huu wa mwekezaji? Maana hatuelewi elewi, maana unaizungumzia tamaa, maana baada ya kufika mzigo wa Jayrutty na mzigo wa Betway ndio inaonekana kama vurugu hizo zimezidi kuchanganya ndani ya Simba.
Mimi niliota hiyo nikasema hizi pesa zinazoingia basi zitatukaanga wenyewe. Mimi ni mwanachama na ninalipa pesa yangu. Mimi sijawahi kupata kitu dhidi ya kitenge. Mwaka jana nilipata kitenge nikapata na jezi moja.
Ulipewa bure, ulinunua
Nilipewa bure baada ya furaha ya Moka furahi siku hiyo, kaja akatupa hiyo zawadi ya mkutano mkuu.
kwenye mkutano mkuu. Ni miongoni mwa watu mnaopewa bahasha mkishatoka kwenye mkutano mkuu.
Hakuna bahasha hata kidogo. Na watu wengi niwaambie wana Simba, mimi kama mimi nakwenda pale Simba kwa moyo mmoja.
Simba yangu inaniuma kwa sababu babangu aliwahi kuwa mwanachama wa Simba Sports Club. Yeye na kina rafiki zake pale Muhimbili kulikuwa na bwana mmoja Privatus Mtema pamoja na Profesa Sarungi. Na baba yangu alikuwemo, kama watu wanaweza kumkumbuka, alikuwemo katika hiyo kama mwanachama wa Simba Sports Club. Ndio.
Sasa kilichopo wanasema kuna baadhi ya wanachama kama wewe wenzako wanalipiwa kadi na kundi fulani kwa ajili tu.
Mimi nalipa mwenyewe. Nalipa mwenyewe. Kusema kweli mimi kadi yangu nalipa mwenyewe kila kitu. Mimi nalipa na ninakwenda kwa nauli yangu. Mimi kwangu Morogoro. Nikitoka Morogoro kule nilikuwa nakuja kwenye mkutano wa Simba moja kwa moja. Najilipia mwenyewe na ninakaa gesti na ninahudhuria mikutano ya Simba.
Kuna malalamiko yametoka baadhi ya juzi, kuna watu ambao walikuwa wanapiga kelele kulalamika kwenye mkutano mkuu, inaonyesha baadhi ya wengine wamelipiwa kadi za wanachama na ndio maana wameingia kwa ajili ya kwenda kupiga kelele kutaka mwenyekiti ajiuzulu.
Murtaza Mangungu sio swala lilikuwa la kujiuzuru. Pale kulikuwa na mambo mawili. Nilipokuwa naonana na wanachama wenzangu wa Simba Sports Club, walikuwa wakijua kwamba Mo anakwenda nyang'anywa timu. Unanielewa?
Yes.
Ndicho nilichopangwa hicho kwamba bwana Mo ananyang'anywa timu. Na mimi Mo, mimi simchukii Mo, mimi nampenda Mo kwa sababu ukisema Afrika Mashariki na Kati, brand ya Simba imekuwa kwa ajili ya Mohamed Gura Mabambasi Dewji. Mimi ni bwana mdogo kwangu, hawezi kuwa kaka yangu, hawezi kuwa nani. Unaona eh? Na mimi sisemi nahitaji hela kwake.
Na sio chawa.
Na mimi sio chawa, mimi sio chawa kabisa. Sio chawa. Naitwa James Hilary Mhagama, mwenye kadi namba 6507, sio chawa.
Na hutaki kuwa chawa.
Na sitaki kuwa chawa. Umenielewa? Kuna wengi mara wengine wanasafirishwa kwenda kuangalia mpira nje, wanaenda kufanya nini. Lakini mimi naumia na Simba yangu, roho inaniuma.
Ikifungwa unatoa machozi.
Napata tabu sana, napata tabu mimi. Usinione moyo wangu unapata tabu. Mpaka mama yangu anajua napata tabu. Baba yangu amefariki akiwa Simba Sports Club, lakini moyo wangu unaniuma sana kusema ukweli. Ndio.
Mpira unauma kuliko mapenzi.
Unauma mpira unauma. Kwa hiyo Simba tujirekebishe kwenye hichi kipengele. Siri zetu kwanza hazikai ndani ya klabu. Mimi nataka niwaambie ukweli kabisa, mambo ya klabu ya Simba yanatoka nje. Yanga wanajua, hata ukitema mate hivi tu mara moja, Yanga wamepata taarifa kwamba kuna mwanachama namba 6507 ametema mate kwenye nani? Kwenye ukumbi.
Inawezekana basi hata Azam wanajua siri zenu, maana ndo maana wameonja utamu wenu.
Sasa Kama opponents wako ambaye ni mkubwa kati ya maopponents Young African anajua habari yako, vipi Azam asijue? Kwa sababu tutakapofungwa na Azam kama tulivyofungwa na Azam, tumepunguza pointi. Tumepotea tayari.
Unataka kusema Simba ipo uchi sasa?
Simba iko wazi, kila mtu anaijua. We muulize tu hata mtoto mdogo wa Yanga tu ambaye sio mwanachama sio nini, atakwambia habari za Simba zote zilizoko ndani. Ndio roho inaniuma mimi. Siumii pengine. Kwa nini siri ya klabu yangu itoke nje?
Kwa nini siri ya?
Siri ya timu yangu ya Simba Sports Club itoke nje.
Ndio kinachokuuma zaidi kuliko matokeo ya kufungwa.
Kinachoniumiza hicho tu. Yaani hata tunapofungwa mara sita na wale jamaa, kuna watu ndani wanatoa taarifa zote.
Unafikiri ni nani anatoa taarifa hizo? Labda tuseme ni mwenyekiti Mangungu kama anapopigiwa kelele na baadhi ya mashabiki kusema kwamba yeye ni Yanga sio Simba.
Wachunguzane mule ndani, wakae wachunguzane. Yawezekana Murtaza si yeye. Leo unaniambia kwamba Matola aondoke, aondoke kwa kitu gani? Au mwalimu Demetrio Pantev mmemfukuzia nini? Watu wana dominate mpira, wanacheza. Yule mwalimu anacheza ile 4-6-0, force number 9. Ni mpira wa kisasa. Mwalimu Demetrio Pantev ule bwana ni mpira wa kisasa, anacheza bila forward line kuwepo, lakini tumegonga miamba sisi pale. Huyu bwana mdogo huyu Morris Abraham amegonga mwamba pale mpira.
Kwa hiyo Simba wanataka kusema imejilipua kumfukuza Pantev.
Mimi sikuona mimi Pantev kufukuzwa kwake, sikufikiri. Ni mwalimu mzuri tu,
Lakini timu imepotea chini yake, timu imepoteza mvuto.
Ametoka kafara tu, hiyo ni kafara.
Simba sio kawaida yake kupoteza Benjamin Mkapa.
Tutazamane ndani ya Simba. Pantev sio shida wala Matola sio shida. Tutazamane ndani ya club.
Unaambiaje sasa mashabiki wenzako wanaopiga kelele kuhusu Matola, Matola aondoke?
Nataka niseme hivi, Matola hawezi kukaa mpumbavu yule Manyema, yule shemeji yangu yule. Mimi wale ni shemeji zangu. Wao watu wenye asili ya huko Kigoma, Mpanda, wa mwambao wa ziwa Tanganyika, wale ni shemeji zangu. Yule bwana hawezi akajinyonga mwenyewe. Wewe unaona mtu anakunywa sumu peke yake. Haya, alikuwa anamsaliti Pantev. Alikuwa anamsababisha makocha wafungwe. Haya, kapewa timu yeye kafungwa.
Watu wanataka apewe timu moja kwa moja ili awe kocha mkuu sasa, ili wapate namna nzuri ya kumfukuza, sio sasa hivi caretaker.
Swala sio la kufukuza makocha. Swala liko ndani ya klabu ya Simba. Taarifa zetu zinatokaje kwenda Yanga?
Sio katiba ya Simba ndo ina matatizo.
Katiba ya Simba iko clear. Lakini watu waliomo mule ndani sikubaliani nao, na ndio maana kuna kitu kinasema, nimeongea, viongozi wajitathmini, waseme nitaifanyia nini Simba na sio Simba itakufanyia nini.
Ni watu gani ambao una wasiwasi nao mpaka sasa hivi kama sio mwenyekiti ndo anaongoza?
Hapana, siwezi kumtaja moja kwa moja. Wenyewe wakae ndani waongee maneno yao, watatambuana tu.
Unataka kusema labda Magoli mwenyewe, maana Magoli alitoka nje akasema kabisa ndani ya Simba kuna watu akili zao kidogo wana matatizo ya afya ya akili, ameshindwa kuwataja, lakini baadhi ya mashabiki na wanachama wana wenye matatizo ya afya ya akili ndani ya Simba.
Crescentius Magoli kama atakaa na wenzake kati ya bodi na sisi upande wa wanachama na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, wakae pamoja, kwa sababu matokeo yanaumiza. Mimi nimetoka kwenye kile kikao siku hiyo, sawa, tarehe 30, lakini nikiwa na matokeo ya Simba kufungwa. Nimeongea na bwana mmoja pale, nadhani mtu yule wa Kigoma, yule mtu ana ndevu kama mimi hivi, tulikaa naye karibu yule bwana, jina lake nimelisahau.
Mnafanana.
Na tunafanana na kufanana. Nimemwambia bwana, mambo yetu uwanja wa Taifa, ule uwanja wa shamba la huu wa nani wa Beni, wa Benjamin Mkapa Lupaso, hatuna bahati nao. Na nikamueleza kabisa kwamba tutafungwa.
Na Azam hiyo.
Tutafungwa kule tulikoenda, tutafungwa na Azam. Taarifa ninazo na ninapata kwa watu wa Young Africa.
Kinachouma zaidi matokeo ya Simba wanatembea nayo Yanga.
Wewe ukiyataka hata kesho kwamba tarehe 30 kama hawatajirekebisha viongozi wetu, labda siku tutakaporudi kucheza mpira wanayo matokeo yetu.